Tanzania yetu ndiyo nchi ya kusifiwa, kote ulimwenguni watu wote watambua. Tanzania yetu ndiyo nchi ya furaha. Naye Baba Nyerere ndiye wetu.
Salam Kamishna Jenerali. Heshima to. Officers kwa ukaguzi. Sanzano jipanga. Afande Kamishna Jenerali, gwaride rasmi lililoandaliwa kwa ajili yako lipo tayari kwa ukaguzi. Zero! Kamishna Jenerali. Heshima to. Afande Kamishna Jenerali, hapa ndio mwisho wa gwaride. Naomba kutoa gwaride uwanjani kwa kupita mbele kwa heshima. Toka uwanjani! Ben kiongozi! Jumla! Pia go!
Mtangazaji, kama unavyoona leo tupo kwenye kanda nyanda za juu kusini, mikoa ambayo iko mikoa karibu sita hivi. Kuna Ruvuma, Iringa, Njombe, Mbeya, Katavi na Rukwa tumejumuika. Kama mnavyokumbuka tarehe 24 mwezi wa 4, Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Amiri Jeshi Mkuu alitunuku nishani mbalimbali kwa majeshi na vyombo vya ulinzi na usalama. Kwa hiyo sisi tukawa ni wamojawapo ambapo tulibahatika kupata kutunukiwa nishani hizo. Na nishani hizo ni nishani za Muungano, nishani za utumishi wa muda mrefu, utumishi uliotukuka, lakini utumishi wa muda mrefu na tabia njema. Kwa hiyo kama leo unavyoona, leo maafisa wakaguzi na askari wa uhamiaji kwa niaba ya Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Amiri Jeshi Mkuu amenikasi mimi hayo madaraka kuweza kuwafikishia hizi nishani maafisa wakaguzi na askari. Nishani hizi ni heshima kubwa sana kwetu kama idara ya uhamiaji kwa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kutambua mchango wetu kwa taifa Tanzania. Kama unavyoona maafisa wote, wakaguzi wote leo wana furaha kwa kuweza recognition kubwa, kutambuliwa na Mheshimiwa Rais na Amiri Jeshi Mkuu. Na sisi kama jinsi ambavyo ameweka imani kwetu idara ya uhamiaji, tunamwahidi Mheshimiwa Rais kwamba tutarudisha na aendelee kutuamini kama imani alivyoweka kwetu kwa kufanya kazi kwa bidii zaidi na kwa weledi, ili kuona kwamba ile adhma yake amefungua nchi, na nchi sasa hivi kuna watalii wengi, kuna wawekezaji na biashara. Sisi kama vile tumepewa pia mamlaka hayo kumsaidia katika nyanja hizo, tutafanya kazi kwa bidii kabisa kuhakikisha tuna ongezeko kubwa la watalii kwa kutoa huduma nzuri, wafanyabiashara na wawekezaji wengi zaidi, na mbali ya yote kutoa huduma nzuri kwa wananchi wa Tanzania.
Hivi karibuni kulikuwa kuna marejeo ya visa kwa baadhi ya mataifa kupita kule hapa nchini, lakini tukizingatia kwamba mkoa huu wa Mbeya pia na mikoa mingine ambayo iko nyanda za juu kusini iko mpakani mwa mataifa ambayo yamekuwa yakipita hapa, labda hali ikoje katika hili?
Kwa kweli tena nishukuru zaidi na zaidi kwa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Amiri Jeshi Mkuu. Alitoa maelekezo baada ya kuona ili wimbi sana sana la wahamiaji haramu kutoka pembe ya Afrika wakiongezeka kila siku na kupata kazi kubwa sana ya kuwahudumia wakiwa magerezani. Na kama mnavyoona kanda ya nyanda za juu kusini ni mikoa ambayo ilikuwa inaathirika sana na wahamiaji haramu hao. Na baada ya maelekezo kubadilisha visa policy, na watu kama hao saizi wanaweza kuingia kwa kulipa visa. Kwa hiyo tumeongeza mapato ya nchi, lakini pia tumepunguza idadi kubwa sana ya wahamiaji haramu ambao sasa wanaweza kupata taratibu rahisi ya kuingia nchini na kuendelea na shughuli zao. Ni kweli kabisa. Kama unavyoona hizi nishani tulizotunukiwa ni chachu ya kufanya kazi kwa bidii kabisa na kwa weledi, na kama unavyoona tunapata fursa kukumbushana kila siku. Kwa hiyo tunajipanga zaidi, lakini tunaonyesha matokeo. Kama unavyoona hali imekuwa shwari na wahamiaji haramu saizi wamepungua kwa ajili ya udhibiti mzuri.
Awali ya yote, kwanza napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema na utukufu ambaye ameweza kutufikisha hapa salama na kuweza kufanikisha jambo letu hili leo. Pili, napenda kutoa shukrani kwa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Amiri Jeshi Mkuu Daktari Samia Suluhu Hassan kwa kuweza na kuridhia kwamba sisi idara ya uhamiaji tunikiwe nishani hizo ambazo ni tunu kubwa kwa taifa letu. Tatu, na kushukuru uongozi wa idara ya uhamiaji ukiongozwa na wewe Kamishna Jenerali wa Uhamiaji kwa kufanikisha jambo hili na sisi Mheshimiwa Rais kuweza kutuona na kutuwezesha kututunuku hizi nishani. Kwa niaba ya wenzangu wa mikoa hiyo ndio itaja, nishani hizi sisi kwetu zitakuwa kama chachu ambayo itatuwezesha kuongeza bidii, umahiri na uweledi katika utendaji kazi wetu. Kwa hiyo tunakuahidi na tunamwahidi Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na tunakuahidi Afande Kamishna Jenerali, tutatenda kazi kwa hari, Nguvu, kasi na uweledi wa hali ya juu, tukiakisi dira na dhima ya idara ya uhamiaji. Kwa sisi tunachoweza kuahidi ni utendaji mzuri wa bidii na maarifa, na tutatumia nishani hizi kuwa chachu hata kwa wale wenzetu ambao kwa kipindi hiki hawajapata hizi nishani, kwa siku zijazo nao watapata nafasi ya kupata hizi nishani. Kwa hiyo machache, Afande Kamishna Jenerali, hatuna neno lingine la kusema zaidi ya kusema asante sana.
Kama nakumbuka tarehe 24 mwezi wa 4 hizi nishani zilitolewa na Mheshimiwa Rais pale Chamwino Ikulu kwa majeshi na vyombo vya ulinzi vyote, na alitoa wakati wa sherehe zile za maadhimisho ya Muungano. Kwa hiyo sisi kama uhamiaji tulipata nishani 1781, kitu ambacho Afande Kamishna General ni mara ya kwanza tumepata nishani nyingi kiasi hiki. Lakini pia niwaambie wanaovishwa hizo nishani, hiyo nishani utakaovishwa ukiiona ni ya kawaida sana, lakini ni recognition kutoka kwenye mamlaka ya juu kabisa kwa nchi yetu ya Tanzania. Nitasoma sifa hapa za hizo nishani kwamba rais amekuona umefanya kitu hicho, anakupa hiyo kama recognition. Na kwa Tanzania ukishaongea na Mheshimiwa Rais, sio kama kuna mwingine juu pale, sio kama tunanielewa. Kwa maana yangu ni kwamba ni recognition, narudia, ni recognition ya juu kabisa umeipata kwa nchi ya Tanzania. Kwetu rais ndio namba moja. Kwa hiyo niwapongezeni, mmetambulika na namba moja wa nchi hii.
Tanzania yetu ndiyo nchi ya furaha,